Mungu nifundishe sababu ya karama yangu, nataka kujua wito wa huduma yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu nifundishe sababu.
Haleluya. Ongeza makofi tena. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema hatuna mpango wa kubaki duniani.
Tuna mpango wa kubaki, tuna mpango wa kwenda mbinguni.
Tuna mpango wa kwenda mbinguni. Ya dunia hatutashikana nayo.
Ya dunia hatutashikana.
Alafu jiongeze makofi mengi peke yako. Haleluya. Unayeandika, andika, ndani ya agizo la Mungu kuna baraka. Somo hili nilikuwa nao Jumatano sikulimaliza. Ndani ya agizo la Mungu kuna baraka. Ndani ya agizo la Mungu kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatambua wazi ya kwamba Mungu ametuumba sio ili tuwe tu duniani bila matokeo. Mungu ametuumba tuwe duniani na matokeo. Na tunapoyazungumzia matokeo lazima kuwe na agizo. Ndani ya agizo la Mungu kuna baraka yako. Ndani ya agizo la Mungu kuna mshahara wako. Lakini ni vipi unaweza ukabadilishwa? Wako wasikiaji wa agizo lakini sio watendaji. Agizo lolote linaambatana na utendaji ili lilete matokeo.
Amen.
Agizo lolote linaambatana na utendaji ili lilete matokeo.
Amen. Amen.
Kama bosi wa kawaida wa kimwili ana agizo kwenye ofisi yake na mwisho wa mwezi ana mshahara wako, uwe na uhakika Mungu agizo lake lina mshahara kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu akawa ananiambia, watu wangu wananisikiliza kweli, lakini hawafanyi kile ninachotaka wafanye. Usipofanya alichosema mkubwa wako, huwezi ukapokea vitu kutoka kwa mkubwa wako. Kwa Mungu anataka tuwe watendaji. Ndani ya agizo la Mungu kuna baraka. Na agizo la Mungu sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yetu. Agizo la Mungu ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Kama Mungu anakuambia usiibe, ni kwa sababu ya afya yako. Kama Mungu anasema usiseme uongo, ni kwa sababu ya usalama wako. Kama Mungu anasema usizini, ni kwa sababu ya afya yako. Kama Mungu anasema usisengenye, ni kwa sababu ya usalama wako mwenyewe. Kwa kila agizo la Mungu limebeba uhai wako. Kila agizo la Mungu limebeba matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Mungu akaniambia, natumia nguvu kubwa kuwabariki watu hawa, lakini wangenielewa ningewabariki kwa muda mfupi sana. Ni kama mchunga mbuzi anayeiambia mbuzi, njoo huku ndio kuna majani. Mbuzi inakimbilia kula mahindi ya watu. Njoo huku ndiko nilikoambiwa nikuchunge, inakimbilia kula viazi vya watu. Hiyo mbuzi haina uhai wa muda mrefu, lazima itapotea. Manake mchungaji yoyote ana agizo kwa anaowachunga. Mungu ni mchungaji wako, Yesu ni mchungaji wako, analo agizo. Sikia tu maagizo yake. Ndani ya maagizo yake kuna baraka yako, ndani ya maagizo yake kuna heshima yako. Na mtu yoyote aliyeelewa maagizo ya Mungu kwamba ndani yana baraka, hata sukumwa kwenye utendaji, hata lazimishwa kwenye utendaji. Nini anasema Yesu? Kwa nini anasema walipo wawili watatu nitakuwa katikati yao? Alijua ni kazi sana kuweka agizo kwa watu 100. Alijua ni kazi sana kuweka agizo kwa watu 200 na wakaelewa na kusikia. Leo wewe ukiwa na mtu mmoja au wawili, kakaeni kwenye utendaji katika hilo agizo. Maisha kubadilika ni simple, lakini mpaka pale tutakapoelewa. Huwezi ukabadilishwa maisha kama hujaelewa. Yesu alipotoka mbinguni, alipotumwa na Baba, alikuja kuyafanya maagizo. Na ndio maana ukisoma Biblia anasema siyaneni yaliyo ya kwangu, ninayanena yale niliyoambiwa. Kila alichokifanya sio cha kwake, alifanya kila alichoagizwa na Baba. Maana alipopungukiwa mikate katikati ya watu 5,000, aliangalia juu akamwangalia Baba. Yapo maagizo katikati ya wenye njaa, akiwepo mtu mmoja anayeweza kumsikia Mungu.
Amen.
Ipo baraka. Wakati anateseka mateso mengi, wanafunzi walimkimbia. Mtu aliyebeba agizo, haijalishi wamemkimbia wangapi, anaangalia utekelezaji wa lile agizo. Mwisho kuna baraka yake. Haijalishi nani atakutenga, kama kuna agizo la Mungu ndani yako, ng'ang'ania hilo agizo. Hata kama unapanda milima, mlima wowote ukifika juu kuna wakati wa kushuka. Tunzeni agizo, tunzeni agizo. Mungu amekuumba wewe nani? Ametaka wewe nani? Je, unayoyafanya na yale ambayo amekuagiza ndivyo? Hapana. Na unapotaka yeye akubariki, anakuonaje kwa macho yake kama utekelezi maagizo yake?
Mungu huwatazama wale wanaotekeleza maagizo yake. Mungu huwatazama watendaji wa neno lake. Mungu huwatazama wanyenyekevu waliojikana. Mungu ananiambia, mwanangu, ibada moja inatosha kubadilisha maisha ya watoto wako. Lakini waambie wanaposikia agizo langu, kila wakiingia kwenye ibada, wajue ibada wameingia kwenye moto, watatoka wakiwa safi. Wakiingia kwenye ibada lazima watoke wakiwa wengine, lakini wajue utendaji wa neno. Ndani ya agizo kuna baraka yako, ndani ya agizo kuna fedha, ndani ya agizo kuna heshima, ndani ya agizo kuna kila kitu. Nikawa najiuliza, wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu anamshukia Nuhu, anamwambia mwanangu, jenga safina. Watu walimcheka sana, lakini alitunza agizo. Alitunza agizo. Akasema, Bwana, kwa sababu umesema nitafanya. Mungu hakumpa misumari, Mungu hakumpa nyundo, Mungu hakumpa msumeno, alileta agizo. Ndani ya agizo vilikuwepo vitendea kazi vyote. Ngoja nikwambie, hujaelewa tu. Ndani ya agizo la Mungu kuna kila kitu unachokihitaji. Lazima uweze kuelewa na wewe uwe uponyaji wa watu wengi kwenye maisha yako. Lazima uweze kuelewa. Nuhu amejenga ile safina, wakawa wanamcheka. Watu wanapita, wanastarehe, wanafanya uzinzi, wanaona kama huyu ni mshamba tu, hajui mademu, hajui bia, hajui nini, mshamba, achaneni naye. Anashinda tu na mabanzi, anashinda na nini. Ngoja nikwambie, watu waliomuelewa Mungu hawahitaji vikao. Watu waliomuelewa Mungu hawahitaji sauti za kuwathibitisha. Watu waliomuelewa Mungu ni watu wenye utulivu na maarifa. Amejenga ile safina kwa miaka mingi. Alafu mwishoni Mungu ndipo mwisho wa agizo anamwambia Nuhu, ingiza vitu nitakavyokuambia uingize. Alifanya vile japokuwa safina ilikuwa ni kubwa, lakini aliweka vitu ambavyo Mungu amesema afanye. Leo hii mimi na wewe tuko salama ni kwa sababu ya ile safina. Leo hii mimi na wewe tunapumua na tunamsifu Mungu ni kwa sababu ya ile safina. Tamani kwamba kuna watu waje waseme tunamsifu Mungu ni kwa sababu ya dada yangu, ni kwa sababu ya kaka yangu, ni kwa sababu ya mjomba. Tamani wewe uliyebeba agizo kwenye familia yako, usiangalie wangapi wameshindwa, wewe nenda ukashinde. Nenda ukashinde. Tuachane tu na ule ujinga wa kusema familia yetu ni maskini. Hapana. Sema ni familia ambayo haisikii mapenzi ya Mungu, ni familia ambayo haitaki kutimiza maagizo ya Mungu. Katimize agizo la Mungu. Kwani Mungu anaposema usifanye uzinzi, Mungu anapata ukimwi au ni wewe? Anamsaidia nani? Anaposema usiibe, Mungu akikamatwa, ukikamatwa wewe, Mungu inamdhuru nini? Anaposema usiseme uongo, usiwe mdhulumaji, unapokamatwa huko mahakamani, Mungu inamdhuru nini? Kila agizo la Mungu limebeba faida yako, ila ni vile hatujaelewa, na kama hatujaelewa hatuwezi kufanikiwa. Agizo. Kuna watu hapa ndani yenu mnaona Mungu anasema usiku na mchana kwenye ndoto, mwanangu nitumikie katika hiki, mwanangu nitumikie katika hiki. Akisema kushoto umeamkia kulia, alafu unapiga magoti kuomba Mungu, naomba unisaidie. Mungu hamsikilizi mtu mwenye kiburi. Mungu anamsikiliza mtu mnyenyekevu katika agizo lake. Na kubeba agizo la Mungu kuna maumivu. Mtu yote aliyebeba agizo la Mungu, fuatilia Biblia, walipita kwenye mapito magumu, lakini walikumbatia agizo, walijua mwisho wa agizo hili tutaheshimika, mwisho wa agizo hili tutaonekana ni watu, mwisho wa agizo hili na sisi tutasema kwamba alikuwepo fulani kwenye familia yetu. Mazingira yasikufanye ukaacha kazi ya Mungu. Usiwe mlokole ambaye upo kanisani ukitoka nje ni mtu mwingine. Ogopa. Ogopa kanisani kuvaa sketi ndefu alafu nje ukavae kimini. Ogopa. Hatuwezi kuyaona matokeo bila kutimiza maagizo. Agizo limebeba heshima yako. Agizo limebeba maisha yako. Wakati nakumbuka baba yangu namwambia Mungu ameniita, ameweka agizo ndani yangu, natakiwa kuwa mchungaji. Akakaa chini akasema, una uhakika? Nikamwambia nina uhakika. Mwenye agizo hahakikishiwi, ana uhakika na Mungu aliyemuita.
Amen, amen.
Hahakikishiwi na watu wa nje. Nikatoka nimeenda Mbuyuni na apishwa uchungaji. Nakumbuka Luka akalia machozi. Akasema, baba nimelia kwamba ndio unatolewa sadaka. Nikamwambia ndio, ni afadhali nikawa sadaka, nikafa katika dhambi, alafu nikaingia mbinguni kwenda kumsifu Mungu. Sijaona faida ya hii dunia. Nimebeba maagizo. Naweza kuzini, naweza kuiba, naweza kuona tamaa, naweza kuchukua nguvu za Freemason na kanisa likawa kubwa, lakini acha agizo la Mungu linipeleke taratibu. Kuna sehemu ninaenda. Kuna sehemu ninaenda.
Preach, man.
Wewe uliyeshika agizo usiliache. Haijalishi nani amekuacha. Haijalishi baba yako amekukataa. Kuna watu hapa mlipookoka kwenye familia zenu ilikuwa ni ugomvi. Kuna watu mlipookoka kuna majina mlibadilishwa mkaitwa washamba. Usiogope kuitwa mshamba ikiwa ndani yako unaona kuna ujanja. Agizo la Mungu ni ujanja, ni uzima wako. Nini mnataka? Mungu aseme nini? Mungu aseme nini? Ameweka vitu vikubwa ndani yako, ila wewe ndio umekataa kuwa mkubwa.
Kwambia amka uombe, siwezi kuomba. Amka, nataka niseme na wewe, siwezi. Ngoja nikwambie, uwezo mdogo ulionao ndio unaofanya uwezo mkubwa wa Mungu ufanye kazi juu yako. Nafikiri tukielewa hicho, hapa hakuna mtu wa kawaida. Tumekuwa wa kawaida kwa sababu ya kiburi tulicho nacho. Na mwenye kiburi ni yule asiyetaka kutimiza maagizo yaliyomuumba. Mungu ametuumba. Ana agizo, ana agizo, ana agizo. Nilikuwa naisoma Biblia, nikamwambia Mungu, kama Yohana Mbatizaji alikuwa katika kisiwa cha Patmo akatupwa huko, alafu Roho Mtakatifu akaanza kusema naye, usiogope mapito na magumu ikiwa umeitwa na Mungu. Hayo ndio watakao kudhihirisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ukitaka starehe, ukitaka kukubalika na watu, ukitaka watu waseme Yesu ni mwana wa Mungu, bado hujaokoka. Kila aliyebeba agizo anachukiwa na watu wasiomjua Mungu. Kila aliyebeba agizo. Yesu alimkataa dunia nzima, walimkataa. Yusufu alimkataa, lakini ile agizo baadaye aliwasaidia hata wale waliomkataa. Nendeni mkawasaidia wanaowakataa, lakini mkayatimize kwanza mapenzi ya Mungu. Tafuteni kwanza ufalme na hayo mengine mtazidishiwa. Tuachane tu na ujanja, tuachane tu na injili za kutaka watu waje kanisani. Kama wanajana wana agizo la Mungu, inaweza kawa ni stendi kuu ya kwenda jehanamu na watu wakafa katika dhambi. Kanisa hili usife katika dhambi, nenda kalitende agizo la Mungu. Hata ukiwa peke yako, wewe sema Yesu ni Bwana. Hata ukiwa kwenye uchochoro, wewe sema Yesu ni Bwana. Hata ukiwa kwenye giza, wewe sema Yesu ni Bwana. Alafu shika maagizo yake. Maagizo Mungu hakuweka kwa ajili ya panya, hakuweka kwa ajili ya nyani, aliweka kwa ajili ya wewe mwenye pumzi yake unayemtumikia. Na kitu ambacho utahukumiwa siku ya mwisho ni kutokufanya vile alivyokuagiza yeye. Agizo. Tunatakaje kubarikiwa na Voda wakati tunafanyia Tigo? Inawezekana? Unaweza ukaenda kudai mshahara Voda wakati unafanyia Tigo. Sasa kuna watu ni watu wanatenda dhambi, wamejificha makanisani, alafu wakija wanadai Mungu naomba unibariki, Mungu naomba unibariki. Anasema maombi yao ni kelele. Hata leo majibu yako yapo kama utashika agizo lake. Nenda ukapruni kila vitu, nenda ukaache kila uchafu, nenda ukaache.
Amen, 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 amen. Amen. Preach, man of God.
Haitoshi tu kuingia kanisani, haitoshi tu kuonekana naimba kwaya, alafu jana nimetoka kufanya uzinzi kwenye geto la mtu fulani. Haitoshi. Mungu akiangalia, na kuna hatari ya kufa watu mapema wakijificha kwenye jina la Yesu. Ni afadhali ukawa wazi kwenye jina la adui ukafanya dhambi uwezavyo ili upate neema uokoke, lakini ukijificha kwenye mwamvuli wa Yesu alafu ukasema Bwana asifiwe, alafu una matendo yasiyompendeza Mungu ninayemtumikia awapeni neema. Hatutiani moyo kwenda jehanamu, tunatiana moyo kuacha dhambi twende mbinguni. Kuna maagizo, kuna maagizo, kuna gharama kwa mtu aliyebeba agizo. Kama wewe ni mwimbaji, hilo ni agizo lako, una gharama. Lazima utakutana na majaribu ya watangazaji, watakutaka kimapenzi. Utakutana na watu wa TV, watakutaka kimapenzi. Lakini ukijua kwamba napo nikizini nimeangusha agizo, hauwezi ukazini, utakimbia kama Yusufu. Agizo. Mungu amekuita wewe ni nani? Ni mpango wa Mungu tuwe na ibada ya miaka 5 bila matokeo? Sio mpango wa Mungu. Agizo. Wewe ni nani? Jitafute. Angalia kilicho ndani yako. Anza na agizo, fedha zitakuja juu ya agizo lako.
Amen.
Baraka zote zitakuja juu ya agizo lako.
Amen.
Anza kutekeleza leo. Anza kutekeleza.
Amen, amen, amen.
Anza kutekeleza. Kuna utofauti. Mungu anapomwita mtu hamuonyeshi fahari. Anamuonyesha magumu kwanza, ili ampime nitaenda pamoja naye. Shetani anapomwita mtu anamuonyesha fahari, anaficha magumu ili unase kwa tamaa zako mwenyewe. Mungu ananiita kuwa mchungaji, sielewi, hata sikujua utakuja kukaa hapa. Lakini agizo la Mungu ninalolitekeleza ndio limekufanya uje ukae hapa. Kuna watu watakaa na wewe, ndani yako wataingia, na ni watu wa maana utakapotekeleza agizo la Mungu. Agizo la Mungu. Dunia hii yote hawataki watu wanaokunywa sana. Dunia hii yote hawataki watu wanaotenda dhambi, wanaoiba, wachawi sana, wazinzi sana. Dunia hii yote inatafuta watakatifu. Hata mlevi mwenyewe anamtafuta mtakatifu. Huwezi kuwa mtakatifu bila kutunza maagizo ya mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Jipeleleze leo kwamba ninapoingia kuhesabiwa katika sensa ya mbinguni, je, na mimi ni mwenda mbinguni? Au mimi naweza nikawa kanisani nimejaza idadi tu ya watu, Naenda mbinguni. Lazima ujipeleleze mwenyewe. Jipeleleze, alafu jitafute wewe ni nani. Anza, haijalishi nani atakukataa. Mungu akikukubali akiwa pamoja na wewe umepata kibali mbele ya ulimwengu. Anza kufanya kazi ya Mungu. Anza kufanya kazi ya Mungu. Nikawa nawaza kama Mungu ashuke leo aseme katika makanisa, nataka nifunue tabia za watu wote, nataka wote muwe kanisani nifunue tabia, inawezekana hata wachungaji wangekimbia.
Amen. Amen.
Kwa nini nivae sketi ndefu Jumapili na Jumatatu mpaka Jumamosi nivae vimini kwenye giza? Inasaidia nini? Unamdanganya nani? Unamdanganya nani? Na dhambi yoyote unaoifanya katika uhalali na kuua, ni afadhali upate watu wa kukuonya. Ibada ya leo tembea na maonyo, ukijua agizo la Mungu inatakiwa nitekeleze. Hapo ndipo ilipokaa heshima yangu.
Amen. Amen. Amen.
Kama najiuliza, watu wamekosa, na waigizaji wakubwa wako makanisani. Waigizaji wakubwa kama ni movie zingeuza kuliko season za India. Wakiwa kwa mchungaji watapiga magoti mpaka chini, kwa waume zao wamesimama na kiburi kiko juu sana. Tuache kuigiza hapa. Vile ulivyo nyumbani ndio uwe hapa.
Amen. Amen. Amen.
Vile ulivyo nyumbani ndio uwe hapa.
Amen.
Acheni kuigiza. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari sana. Mungu haziakiwi. Kila aliyebeba agizo ana tabia ya ndani. Anayetekeleza agizo ana tabia ya ndani.
Preach, man of God.
Huko nje ndoa zinawaka moto. Watu ndoa zinawaka moto. Watu hakuna maagizo. Watu wanaigiza kanisani, lakini nyumbani ni watu wabaya, watu waliojaa viburi. Ngoja nikwambie, haitakusaidia kuingia ibada nyingi, itakusaidia kumuelewa Mungu kwa ufahamu mkubwa zaidi. Mungu awape neema. Mungu awape neema. Na wakati mwingine unaweza kuwa umekaa na ndugu zako ndani ya kanisa, wanakufahamu jinsi ulivyo. Mimi nawaambiaga watu ofisini kwangu, unavyopiga magoti na kunyenyekea kwangu, kwa mume wako iwe zaidi. Iwe zaidi kwa mume wako. Maana huyo ndiye amekupa kibali na kuona hapa, umesuka umependeza na kuona hapa. Nyenyekea. Ila kwa sababu hawajabeba maagizo ya utiifu, ni kiburi juu ya kiburi. Na mwanamke yoyote mwenye kiburi ana sura ya kiume, hawezi akavutia. Mwanamke yoyote mwenye kiburi ana sura ya kiume. Hata ukipishana naye utaona kama nimepishana na msela. Mtu yoyote anayevutia ni yule aliyebeba agizo la Mungu. Agizo. Dhambi zinatoka wapi? Ni kwa sababu watu wanasikia halafu hawatendi. Hata kwa mume wako unasikia utendi, kwa baba yako unasikia utendi, wataacha kukuagiza, watakaa kimya. Wakikaa kimya uwezi ukayaona maisha yana uafadhali kwenye maisha. Wape neema nyie watu.
Amen. Amen.
Mahali hapa pawe ni sehemu ambapo mtaonyesha vile mlivyo nyumbani mwenu. Mahali hapa anasema sio wapenda wa nyumbani mwake, sio wa kanisani, ni mbaya kuliko asiye. Agizo. Juzi nasikia mtu mmoja Kigoma amechinja watu 7 mpaka mtoto wa miaka 2 kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Nikasema watu wanatakiwa wahubiriwe kweli, sio kwenda tu kuchukua maji na chumvi. Waelewe kabisa wivu wa mapenzi ni vipi angeuweka kwa Mungu. Angekuwa na wivu na Mungu, angekesha na kuomba, angemtafuta Mungu.
Amen.
Yote ya dunia angeona ni upuzi. Amechinja mpaka watoto wa miaka 2. Nilisikia uchungu kuona makaburi yamechimbwa, makaburi 6, makaburi 7. Wananiambia mpaka mtoto wa miaka 2 amebaki mtoto sijui wa miezi 3. Wivu wa mapenzi, upuzi. Mapenzi ulizaliwa nayo. Hayo mapenzi kwa nini usihamishie kwa Mungu? Kwa nini sikuone kanisani unakesha? Kwa nini sikuone kanisani unamtafuta Mungu?
Amen. Amen.
Biblia inasema wivu wa nyumba yako utanila.
Amen. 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 Amen.
Wivu unaotakiwa kukula wewe ni wivu wa Mungu, sio wivu wa wanadamu. Ukaliwe na wivu wa Mungu. Tunza ni maagizo.
Amen. Preach, man of God.
Ameenda jela, ameua familia nzima ya rafiki yake. Mke wake hajabaki mtaani. Haendelei na mambo yake. Kuwa na wivu na Mungu.
Yes.
Kuwa na wivu na Mungu.
Amen. Amen.
Kuwa na wivu na Mungu.
Amen.
Kuweni na wivu na Mungu.
Amen.
Kanisa hili tutajaa katika kweli.
Yes.
Hatutajaa katika miujiza na watu kwenda jela. Tutajaa katika kweli. Hata miujiza iwe katika kweli.
Amen. Yes.
Agizo. Mtendaji yoyote ana mabadiliko. Msikiaji atabaki pale pale. Wewe msikie Mungu alafu baki hapo hapo. Kuwa na kiburi, msikie alafu baki hapo hapo. Wenzako kila wanaposikia na kutenda wanausogelea ufalme wa Mungu. Kila wanaposikia na kutenda wanaiona mbingu hii hapa. Kila unaposikia na kutenda utaanza tu kusema yule analinga. Wewe hapana. Kila anayesikia na kutenda ana mshahara mbele ya bosi wake.
Preach, man of God.
Agizo. Anayetegemea agizo la mkuu wake Hana uhakika na safari yake. Kama unategemea maagizo ya Mungu, usiwe na uhakika na safari yako. Hapo nje unatosha kuanguka na ukafa. Shikeni maagizo. Shikeni maagizo. Shikeni maagizo. Ukiona kabisa una maisha ya kuigiza, leo kataa kuwa mwigizaji, anza kuwa mtendaji. Anzeni kuwa watendaji. Mungu wangu awasaidie. Wakati mwingine mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya leo, anasema usijisifu kwa ajili ya kesho. Nikiamka leo namshukuru Mungu. Nimekuwa na maombi hapa ya kukesha, ya kukesha, ya kukesha. Mungu ameniambia siku ya leo kwamba kanisa linaenda kuongezeka kwenye viwango ambavyo sio vya kawaida. Nikamuuliza kwa sababu gani?
Amen, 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 amen.
Akaniambia kwa sababu umenitii mimi, mimi nitaleta watu wahudumie. Kila aliyemtii Mungu hawezi akakosa watu.
Amen, amen.
Unafikiri kwa umri huu siwezi, sitamani starehe? Sitamani na mimi kusuka, kuvaa eleni. Sitamani kuwa msela. Kinachonihifadhi ni maagizo. Na nilimwambia baba yangu mzazi, mama yangu mzazi anajua, walisema mwanangu umeshatolewa kuwa sadaka. Nikasema afadhali sadaka ni kitu kilichokufa. Sitaanguka kwenye dhambi yoyote kwa sababu nimekufa. Na kanisa hili hata Mungu akuone angalie.
Amen.
Sitaanguka kwenye dhambi kwa sababu nimekufa.
Yes. Yes.
Ni sadaka.
Preach, man of God.
Nenda ukawe sadaka kwa Mungu.
Yes.
Wewe ni dada yangu kwa sababu nimeshika agizo la Mungu. Nisipokuwa na agizo ningetamani uwe mpenzi wangu. Wewe nini kinakulimit? Nini kinakuwekea fence? Mipaka yako iko wapi? Nilimpenda mchungaji mmoja alisema kwamba dunia ya leo ukimwona amevaa suti mtu usije ukafikiri ni msafi mpaka ndani. Inawezekana ni mchafu kuliko walevi waliopo huko nje. Akapandisha suruali akasema mnaona nimevaa socks tofauti. Wakasema ndio. Nani alijua kama nimevaa socks tofauti? Wakasema hakuna aliyejua. Suruali imefunika. Moyo wako usifunikwe na makosa, usifunikwe na dhambi, na afu ukajifariji. Hata kama mwili unasema mbona vya ndani havionekani, aliyekuumba anaviona mpaka vya ndani. Shikeni maagizo mkabadilike. Shikeni maagizo. Shikeni maagizo. Waimbaji wa kanisa hili shikeni maagizo. Hata kama tutaimba hapa tutachelewa kutoka kwenye ma TV, lakini agizo la Bwana likiamua tutakwenda, tutaonekana, watajua tuko hapa. Agizo alimfichi mtu anayetenda. Mungu atusaidie. Mwambie jirani yako Mungu atusaidie. Mwambie Mungu atusaidie. Na mimi nilisema kabisa, Mungu umeniita, siko hapa kuigiza, niko hapa kuisema dhambi. Niko kuikemea dhambi, ndio kazi tuliyoitiwa. Ukiona mtu anaificha dhambi, hana uhalali. Hana nini? Yaani ukiona wewe huwezi kumkemea mwenye dhambi, huna uhalali. Jichunguze. Je, safari yako ya kwenda mbinguni zimebaki siku ngapi au dakika ngapi? Unataka Mungu aseme kesho na kuchukua ndio leo uanze, oh baba nisamehe? Hapana. Anasema kama mwizi anavyokuja ndivyo Mungu atarudi. Shikeni maagizo na kuyatenda. Tumejichelewesha kufanikiwa wenyewe. Ni rahisi leo kuona mtu anaweza kaimba akafurahi hapa, lakini jana ametoka kufanya uzinifu. Na hajaomba toba yoyote. Hajamtafuta Mungu kwa namna yoyote. Haupo hapa kwa ajili ya wanadamu. Uko hapa kwa ajili ya Mungu. Tengenezeni na Mungu. Tengenezeni na Mungu.
Amen.
Majira tulionayo, dunia ni kama inaendelea ila imesimama.
Kwisha.
Angalia kama wewe uliumbwa kuwa gari la diesel. Je, unatumia diesel au umeweka petroli? Unaweza kuwa umejikwamisha wewe mwenyewe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Nilimwambia Mungu nisaidie. Nisaidie. Kama mwili wangu ni hekalu lako, nitunze mimi. Nitunze. Ni kweli naweza nikatamani kama wengine, basi niue katika mwili, niimarishe katika roho. Niue. Inasaidia nini? Chuki, kiburi, hila. Alafu ukakutana na watu, Bwana asifiwe, mbarikiwe. Inasaidia nini? Inasaidia nini? Inasaidia nini?
Haisaidii kitu.
Usipozini unakufa.
Haufi.
Usipoiba unakufa.
Haufi.
Usiposema uongo unakufa.
Haufi.
Umeona mtu amelazwa kwa sababu hajazini muda mrefu?
Hapana.
Umeona mtu amelazwa kwa sababu hajasema uongo muda mrefu?
Hapana.
Umeona mtu amelazwa kwa sababu hajaiba muda mrefu?
Hapana.
Je, hujawahi kuona mtu amelazwa kwa sababu ni mzinifu?
Ndio.
Hayupo.
Wapo.
Haujawahi kuona mtu amelazwa kwa sababu ni muongo alipigwa? Hayupo.
Wapo.
Hujawahi kumuona mtu amepigwa ni mwizi amelazwa kwa sababu ya wizi? Hayupo.
Wapo.
Kwa nini mnang'ang'ania mambo yanayowaua?
Asante Yesu. Amen.
Kwa nje tunatamani kuishi. Kwa nini mnang'ang'ania mambo yanayowaua? Ni kwa sababu tumefarakana na maagizo ya Mungu.
Mungu hakutoa agizo kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Hakutoa agizo kwa sababu ya Yesu Kristo. Hakutoa agizo kwa sababu ya malaika. Alitoa agizo kwa sababu yangu mimi na wewe. Kafanyeni. Wangekwambia kwamba leo unapoenda kuiba ndio unafia hapo hapo, usingeenda. Wangekwambia leo na mume wa mtu unayetoka naye leo unafumaniwa chumba namba 9, usingeenda. Lakini adui anasema nenda kuna giza, nenda kuna giza. Ngoja nikwambie, wakati wa kukamatwa giza linaletaga nuru. Isitokee hivyo kwako. Nendeni mkamtumikie Mungu, nendeni mkamheshimu Mungu na watu. Kamheshimu Mungu.
Amen. Fear of the Lord.
Wakati wa kukamatwa hata giza linaleta nuru. Nuru yang'aa gizani, giza likuiweza. Mwenye haki akiwa gizani analeta nuru katika giza. Angalia umevunja ndoa za watu ngapi? Angalia umeongea uongo mara ngapi? Angalia watu wangapi wamefarakana kwa ajili yako. Tutaijua kweli nayo itatuweka huru. Yeyote aliyejificha kwenye uongo yuko gerezani hata kama ni hamjamuona. Utaijua kweli itakuweka huru. Shikeni maagizo ya Mungu, ni kwa faida yenu wenyewe. Shikeni maagizo, ni kwa faida yenu wenyewe. Kuna faida gani kujipamba nje alafu ndani naoza? Kuna faida gani nife kama samaki huku naangalia? Kwa nini sisinzie tu ndani ya maji kama kunatakiwa kusinzia? Mungu awasaidie. Mungu awasaidie sana. Na hili kanisa nikamwambia Mungu, kama tutakuwa 1000 basi ni 1000 katika jeshi la Bwana. Kama tutakuwa 2000 ni 2000 katika jeshi la Bwana. Leo wachungaji wanaangalia matokeo ya fedha, hawawezi kusema dhambi. Mimi nakwambia hata fedha usipoleta, kaache uzinzi utanisaidia kazi.
Amen, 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 amen.
Hata usipoleta fedha, kaache uongo utanisaidia kazi.
Amen.
Hata usipoleta fedha, kaache matendo machafu utanisaidia, utanitangaza mtaani kwako.
Amen, amen. Yes, yes.
Watajua kuna kanisa linalorekebisha tabia. Hata ungenipa milioni 2 hapa, nitakuombea, lakini baraka umefunga mwenyewe kwa tabia chafu.
Preach, man of God.
Mimi naweka tu mkono, lakini wewe mwenyewe unajijua ndani ulivyo. Wakina baba, kaachaneni na vimada.
Amen, amen.
Mmejizuilia baraka, matumizi yamekuwa makubwa.
Amen, amen.
Wakina baba mnaotoka nje ya ndoa, inawezekana hata huko kanisani umekaa kuna binti unamtamani.
Amen, amen.
Mwisho wako hautakuwa mbali.
Yes.
Na wakina mama mnaosaliti ndoa zenu, kaachaneni nao vimada. Wanakupenda kwa sababu uko ndani ya ndoa. Wanakupenda kwa sababu kuna mume anakusimamia. Wanakupenda kwa sababu kuna mtu ananunua hiyo gauni. Wanakupenda kwa sababu kuna mtu amesimama kama kimvuli juu yako, ni kichwa na kuongoza. Acheni! Makanisa leo yametawaliwa na uzinzi, wanakwaya wanatembea humo humo kwenye kwaya. Wachungaji wametamani waumini. Alafu tutamuona Roho Mtakatifu. Yeye ni mtakatifu, haketi mahali penye uchafu. Kashikeni maagizo.
Preach, man of God. Yes. Yes.
Kashikeni maagizo. Hebu angalia matendo yao unayoyatenda mwenyewe. Fikiria ule uchafu ulioufanya mwenyewe. Ninastahili kusema Bwana Yesu asifiwe? Angalia ule uchafu uliofanya ukiwa peke yako. Na maana ya tabia sio kwenye kusanyiko. Tabia ni pale unapokuwa peke yako. Watu wengi labda hawajafikiria, hawajajua tabia. Oh, yule kaka mnyenyekevu anasalimia mpaka chini. Huu ni maigizo. Maana ya tabia, saa 2 usiku kwenye vichochoro unapokuwa peke yako, hiyo ndio tabia yako. Yaani ulipokuwepo jana usiku mida ile, hiyo ndio tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutaigiza hapa, lakini ile ndio tabia yako. Ukiona ni njema kaendelee. Ukiona ni mbaya kaachane nayo. Hata hivyo vichochoro ni Mungu ameviumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaona hata hapo. Usiposhika maagizo, maana wewe una kiburi, unajiamulia. Unakuwaje una mtoto unamwambia usichezee glasi kwenye simenti, anaendelea kulichezea. Akapasua la kwanza, ukachapa asikii, akapasua la pili, ukachapa asikii. Kitachofuata baba mwenye hekima atahamisha yale maglasi, ataiweka sehemu ambayo mtoto afikii. Ndivyo alivyo Mungu, baraka zetu amehamisha, ameweka sehemu ambazo hatufikii mpaka tutakapojitambua. Kama mchawi anashika maagizo na anafanikiwa, vipi watu wa Mungu?
Zaidi.
Huko nje waseme walokole ni masikini.
No, hapana.
Walitukana jina la Bwana.
Hapana.
Atokee mwenye haki mmoja hapa, Mungu akambariki. Nenda ukashike maagizo. Atokee mwenye haki mmoja hapa, Mungu akambariki. Mwenye haki huyu mmoja, hata kama ataanza
Amen. Yeah.
Sema nilishika maagizo ya Bwana ameleta gari. Nilishika maagizo ya Bwana ameleta nyumba. Utakuwa ni bora ndani ya kanisa kuliko waigizaji 99. Jipeleleze ndani mwenyewe. Hivi nisipokuwa na mchungaji mimi ni nani? Na tabia gani? Inatosha kukujua wewe ni wa jehanamu, inatosha kukujua wewe ni wa mbinguni. Wala hauhitaji watu waseme eti hakufanya, eti alifanya. Wewe mwenyewe ukikaa hivi, moyo wako unakusemesha hata sasa hivi kwamba mimi nilivyo niko Bwana Mapembe. Mbinguni wanaingia watu kama mimi. Wewe mwenyewe ukijiuliza. Tuacheni tu kutiana moyo hapa. Nikiwatia moyo kesho sitawaona kwenye ibada hizi.
Kweli kabisa.
Sitamani mimi kuzika mtu hapa. Cheni uchafu. Kaa mwenyewe kwenye serikali yako ya ndani, alafu jione mimi ni mtu wa mbinguni. Hampati majibu.
Napata. Sisi ni wa mbinguni.
Shetani hata nikuta mimi.
Hakika.
Nitampinga na nitamkimbia.
Hakika.
Shetani hata nikuta mimi.
Amen.
Dhambi haina umri. Dhambi haina nini?
Umri.
Unaweza kuwa ni bibi kizee na ukazini na vitoto vya la saba. Dhambi haina umri. Unyenyekevu na utiifu na hekima ndio umri Mungu anahesabia.
Amen.
Yesu alipokuwa mdogo aliingia hekaluni, wakamfuata babake na mamake. Anaambia, hamjui imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Wewe ni wapi imekupasa kuwa? Tafakari mwenyewe wiki nzima ni wapi imekupasa. Maana kwenye ibada paka usukumwe, paka ulazimishwe. Ni wapi imekupasa kuwa? Ni sehemu gani unakuwa? Usipokuwepo ibadani kuna sehemu unakuwa. Uongo ni kweli? Ni wapi pamekupasa kuwa? Unaweza ukawahi hapa kwa sababu unatafuta mchumba. Akipatikana mchumba ukawa upo kabisa. Unaweza ukaja hapa kwa sababu una shida. Ikiondoka hiyo shida haupo kabisa. Watu wa hivyo Mungu akiwaangalia anacheka. Anaweza akakuponya na yeye anakuigizia, haya toka hapo nje. Unakabwa tena, unarudi tena, baba, unajua nilianguka tena nimerudi. Mtaanguka mara ngapi? Na ndio maana kauli sio kwamba waliniangusha, nilianguka. Walikuangusha? Ulianguka mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Na kama kuna mabinti wako hapa kwa sababu ya kumtega mchungaji, wamechelewa sana. Yaani wamechelewa mno.
Amen. Amen.
Mwingine anaweza akaja tu kwamba yule mimi namuweza, yule lazima aanguke.
Amen. Fire.
Nakwambia hivi, sianguki.
Amen.
Ukitaka kuniangusha nakimbia.
Preach, man of God.
Sianguki. Nitakimbia kama Yusufu, sianguki. Tumebeba agizo la Mungu. Wewe na Mungu nani bora? Nani bora?
Mungu, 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 Mungu bora.
Nianze kuvua misuruali, nipoteze fire. Moto wewe.
Amen.
Moto haupotei. Agizo ni jela yangu, sivui pingu.
Amen.
Sivui pingu.
Yes. Preach, man of God.
Mungu awape neema.
Amen.
Unaweza kukaa hapo unasema jana si amejifanya ameruka na mlia timing. Siku ndaruka nakaa kule kule juu. Ukinifuata Mungu anakucancel. Nataka niende Mbeya na Tanzania kwa sababu ya agizo la Bwana. Kuna wakati naanza hili kanisa nilisikia kelele za kila namna.
Amen. Amen. Amen.
Watu waliongea mengi. Watu walibeti. Nililala hapa mwezi mmoja. Nikimsikiaga Mungu, sina kikao na mwanadamu.
Yes.
Kwa nini mnaua mapenzi ya Mungu ndani yenu? Mungu akisema unataka kumthibitisha kwa watu. Eti kuna hiki, eti kuna hiki. Hujatambua umuhimu wa maagizo.
Amen. Amen. Amen.
Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana.
Amen.
Kilichokuleta hapa ni maagizo ya Mungu. Bwana ananiambia leo fanya hiki kwa Paulo, nitafanya, atapokea uponyaji. Ni maagizo, sio mimi ninayefanya, ni maagizo. Nenda ukafanye kwa watu kwa sababu unasikia maagizo ya Mungu. Usiposikia maagizo huna cha kufanya. Huna.
Amen. Yes.
Unajua, nilikuwa naongea na wanangu jana. Nikasema Mungu hata aache geti wazi la mbinguni. Alafu akasema ingieni wenyewe, ila kule mbele kuna viboko kwa atakayedanganya. Mnaweza mkajazana mlangoni. Sukuma ende, wewe hapa.
Wewe. Onjeni muone Yesu. Paulo anasema, nilipotazama uzuri wa Kristo, nilipojua maagizo yake, vitu vyote niliona ni mavi.
Amen.
Fedha sio bora, mapenzi sio bora, sijui wizi sio bora.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Yesu ukimjua kiundani na ukashika maagizo yake, kila siku ni sherehe kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Hata watu watakapokuonea huruma, utainuka kuonea wao huruma. Yesu alishika maagizo ya Mungu, aliwaambia watu msinililie mimi.
Yes.
Msinililie mimi. Anayejua maagizo ya baba yake usimlilie, anajua alichopatana na baba yake mwishoni.
Amen. Amen.
Na ndio maana kwenye msalaba akasema sio kama nitakavyo, ila mapenzi yako.
Yes.
Kuna mapenzi aliyekuumba ni mema juu yako. Ukiyaelewa hutakuwa na maisha ya mashaka.
Amen.
Agizo. Shikeni maagizo. Mwambie jirani yako mchungaji amemaliza. Mwambie lakini ukijitazama uwe ni mtu wa kwenda mbinguni.
Ukijitazama wewe ni mtu wa kwenda mbinguni.
Wangeingia mbinguni kwa mawigi, malipshaini, masuti na nini? Mbona ungekuwa unanunua vya kutosha? Kule hata na pensi utaingia, lakini uwe takatifu. Huku kuna miujiza umekimbilia. Huku kuna miujiza umekimbilia. Muujiza umeuacha ndani yako mwenyewe. Kaa safi na Mungu, tengeneza. Alafu mwambie Baba niko hapa.
Amen. Amen.
Kama mapenzi yako kunichukua, hata kukuchukua Mungu nao ni muujiza. Hata Mungu kukuchukua ni muujiza, umeenda sehemu salama. Watu watatafuta sana upako. Wasipojua maagizo ya Mungu, hakuna upako utakaowasaidia. Ukijitambua wewe ni nani, umesaidia kazi ya Mungu kuenda dunia hii. Na Mungu akikutumia anashindwaje kukupa mshahara? Anasema hivi, mume wako yuko wapi? Anasema sina mume. Yesu anamwambia hata hao watano ulionao sio wa kwako. Akaenda kuambia watu njooni muone aliyesema habari zangu zote. Inawezekana uko hapo na wanaume watano sio wako. Unamkimbiza wa kwako kwa sababu ya kupata sio wa kwako. Wewe mtu amesema tu saa 2 tukutane pale, nipo saa 1:30 namsubiria. Unafikiri unyenyekevu? Alafu kwenye ibada ndio utaki habari za Mungu. Tutatafuta baraka ila Mungu asipokutazama huwezi kubarikiwa. Mungu awape neema. Na baada ya ibada hii Mungu ameniambia kuna watu ambao hawajasikia maagizo yangu na kuna roho za mauti zinawawia. Kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu, aache dhambi. Sasa tunapata muda. Aliyesikia inawezekana ni mmoja kati ya kundi hili. Inawezekana wote mkawa safi, kuna mtu Mungu amemkusudia. Yule atakayejua umuhimu wa Mungu amepona.
Mungu nifundishe sababu ya karama yangu, nataka kujua wito wa huduma yangu. Mungu nifundishe sababu ya karama yangu, nataka kujua wito wa huduma yangu.